Mambo yako namna gani timu?
Mambo iko salama.
Ehe.
Tunashukuru Mungu sana.
Kile kitu kiko salama.
Iko salama.
Tuanzie kwanza na hii issue ya mafuta. Wakenya wanateseka, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Ukienda kwa hivi sasa katika petrol station, Wakenya wameweka laini. Na jambo la kusikitisha ni kwamba inasemekana kwamba mafuta yako hapa nchini Kenya. Na kama mafuta yako hapa nchini Kenya, basi ni kwa nini hatuyapati katika petrol station zetu? Maybe wewe ni mbunge kwa hivi sasa mheshimiwa, maybe uko na lolote maybe la kuambia Wakenya what is happening, mheshimiwa?
Kitu inafanyika saa hii na tunataka serikali ichukulie hili swala kwa umuhimu kabisa, kwa sababu inasemekana kuna wale wafanyabiashara wale wanauza mafuta. Kuna kampani fulani zimeanza kuficha hii bidhaa ambayo ni muhimu sana. Najua mafuta ina affect kila kitu, ita affect hata wale watu wanatembea na kwa mguu, kwa sababu kila kitu utapata, hata chakula inapanda, kila kitu inapanda. Kwa hivyo serikali lazima, kama ukweli ya kwamba mafuta vile regulator amesema mafuta iko kwa wingi, inatakana watuambie kwa nini hakuna mafuta kwa pumps, kwa hizi vituo za mafuta. Na kwa sababu ya hiyo serikali lazima wajitokeze kimasomaso, kwa sababu serikali wako na strategic reserve. Kama hizi company kweli zina ficha hii bidhaa muhimu, lazima serikali iwanyang'anye leseni ya kufanya hiyo biashara, wapatie watu ambao watafanya biashara hiyo. Ni kama unahujumu nchi.
Okay. Kitu chingine pia Wakenya wanauliza mheshimiwa ni kwamba kuna National Oil. Lakini hata ukienda pia katika hizi petrol station pia za National Oil pia unakuta kwamba pia wao pia wanalia pia kama hizi petrol station zingine. Maybe umuhimu wako huko kweli ama ni vipi bwana Tim?
Unajua kwa kawaida National Oil kama ni kampuni ya serikali, na mahali popote duniani serikali haiwezi fanya biashara.
Ndio.
Wakiingia mambo ya biashara watakuwa sasa wanaanza kuleta uhasama, wanaanza kukosanisha hiyo conflict of interest. Ni biashara ama ni huduma kwa wananchi. Kwa hivyo hiyo kampuni ya National Oil ni kampuni ya serikali ambayo pia iko tu na shida kama zile idara zingine za serikali.
Okay.
Lazima pia wapate ile budget ya serikali ndio wafanye hiyo kununua hizo bidhaa waweke katika ile mafuta, zile station za mafuta.
Okay.
Kwa sababu yote unaona, kwa mfano look at uchumi. Si uchumi ilianguka kwa sababu serikali ilikuwa inahusika moja kwa moja. Hizi companies zimeanguka, Nzoia, Mumias, nini, serikali ilikuwa na shares huko, shares kubwa kubwa. Kwa hivyo ni vizuri serikali ifanye kazi ya kuwa kama regulator na kukaa nje, au wengine wafanye biashara.
Okay.
Kwa sababu wakianza kuhusika kwa biashara, hawajui sasa kazi yao ni regulate ama kupata faida ama kufanya kitu kingine kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Wafanye biashara unasema kwamba ndio mafuta yako, lakini kidogo maybe kuna semekano wameficha mafuta. Hivi wanaficha mafuta. Ni kumaanisha
Wanaficha, na kuna kampani fulani hata wanasema hiyo ndio inahusika, hiyo ndio inahusika na hiyo usaliti.
okay. Hivi inamaanisha nini kwa upande wa serikali? Wamelemewa na wafanye biashara ama ni vipi, mheshimiwa Tim?
Inamaanisha kuna mtu amezembea kazini, kwa sababu serikali iko na uwezo hata kutoa hiyo leseni kutoka kwa hiyo kampuni ambayo inaleta hiyo mambo ya usaliti.
Okay.
Hiyo ni mambo ya kama unasaliti nchi, ni security risk. Inaweza leta maafa katika nchi.
Okay, ni jambo mmelijadili katika bunge pale mheshimiwa Tim.
Yeah.
Je, Mkenya kwa hivi sasa ajue maybe kutakuwa na mwafaka na huu mwafaka maybe atarejee leo, kesho ama kutakuwa namna gani?
Sisi katika bunge tumejadiliana na tumesema ya kwamba serikali itoe kiboko, yaani wa crack the whip, ile wadili na wale wafanyabiashara walaghai ambao wanataka kuleta hii, kwa sababu wanataka mafuta ipande pay. Na ukiangalia katika international market petroli iko chini, hiyo lita per barrel bado iko chini, na lakini hapa hawa jamaa wanataka Wafiche hii bidhaa, hii serikali waruhusu mafuta ipande alafu wa release.
Okay. Twende straight away katika term zako 10 upande wa Westlands pale vile kama mbunge. Hivi ukiwa unakatuka kwa mbunge na kuwania kiti cha ugavana, wakazi wa Westlands watakumbuka namna gani Tim Wanyonyi?
Miaka 10 mimi nimekuwa mbunge wa Westlands. Nafikiria tangu niingie katika eneo la Westlands kuna vitu mingi tumefanya pamoja na wale wakaaji wa Westlands, na ndiposa wako na ile confidence kwangu kusema ya kwamba hata kama nataka kuondoka bado wangetaka niendelee kuwa mbunge pale, kwa sababu wameona ile kazi nimefanya, na mimi kwa kawaida huwa nasikiza maoni ya wananchi na nawakaribisha kila mara katika ofisi yangu wakikuja tukijadiliana mambo yoyote, na nikifanya jambo lolote ya maendeleo ama nini lazima niwahusishe.
Okay.
Sasa mambo kama hayo nafikiria nawafurahisha kwa sababu niko karibu sana na wao, na pengine hapo mbeleni hawakuwa na wale viongozi walikuwa nawafikia kwa urahisi.
Okay, kile kitu ambacho Tim hata akilala, akiamka, akiwa katika shughuli zake, hata paka ile siku maybe Mwenyezi Mungu atamwambia Tim kuja, hata hiyo kisahau ambacho alikifanya Westlands ni kitu kama gani hivi?
Tuseme upande wa elimu nimejaribu kuinua sana kiwango ya shule za umma katika eneo la Westlands, na ukienda kwa shule za Westlands watoto hata wenyewe ile enrollment ya watoto ilipanda kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tuliweka hizo shule zikakaa kama shule za kibinafsi. Tukarekebisha, tukachenga madarasa, tukaongezea, tukawapa madawati, tukawafanyia almost kila kitu. Hata walimu nilikuwa naenda huko katika hizo maofisi za walimu. Walimu wengi hata hawakuwa na viti katika ofisi. Tumefanya kila kitu. Saa hii ukienda walimu hata wakiwa Westlands hawataki kutoka huko.
Okay.
Kitu ya pili, upande wa maendeleo tumerekebisha mabarabara. Mabarabara mingi sana zilikuwa na potholes na nini. Saa hii ukienda hata kwa vijiji unapata barabara zimewekwa cabros, unatembea hakuna matope pale. Unaingia katika hizo vijiji unaona watu wanafurahia ya kwamba siku hizi wanakaa ni kama wako Nairobi. Na kitu ingine nimefanya Westlands ambayo itadumu kwa muda mrefu ni empowerment ya wamama na vijana. Wamama wanafanya kitu inaitwa table banking, na ukiangalia tangu tuanze hiyo program wamama wameendelea mbele sana, na siku hizi hata ukienda wamama wanasema mambo yao wanajisimamia wao, hata siku hizi hawaoni shida, hata wao ndio wanapatia wanaume wao pesa. Vijana tulianzia kitu inaitwa miradi mitaani ambao tulikuwa tunasaidia vijana kupata ajira.
Okay.
Wale wanafanya biashara ndogo ndogo kama bodaboda, wale walikuwa wanafanya car wash, wale walikuwa wanafanya kila mtu tulikuwa tunawaambia wewe sema kitu yenye wewe mwenyewe unaelewa. Mimi siwezi kuacha kuambia wewe fanya hii biashara na pengine haujui ni nini.
Okay.
Nakumbuka kuna kijana mmoja alikuja akaniambia yeye anapikanga mandazi. Anauza mandazi hapo barabarani. Akasema, mheshimiwa, ukinipatia tu unga bundle moja na unipatie mafuta niongeze biashara yangu itakuwa mzuri sana. Baada ya miezi kama 6 akarudi akaniambia, mheshimiwa, unajua nimeajiri vijana wawili, nimenunua baiskeli, sasa mimi napika, wana supply mandazi.
Una supply. Okay.
Sasa unaona hiyo ni mtu mwenye anajielewa, anapika hatua biashara yake.
Okay. Okay.
Sawa.
Asante sana. Maendeleo yote ambayo umeyafanya, bila shaka lazima uwe na mrithi ule ambao wa kuendeleza maendeleo katika Westlands. Maybe right now kuna mtu ambao ungelipenda kumpropose kukurithi kama mbunge wa Westlands, Mheshimiwa Tim Wanyonyi?
Lazima. Mimi nilisema ya kwamba kuna wale watu wamejitokeza wanataka kurithi hii kiti katika chama cha ODM.
Ndio.
Mimi sizungumzie watu wenye wamekuja na vyama zingine, wale wako katika ndani ya ODM. Na kuna jamaa wa nne hivi ambao wanataka, na mimi nimewaita kwa meeting zangu na nikawaambia saa hii nitawapatia equal platform wauze sera zao, na mwenye ataonekana mbele ya watu yeye ndio ako kifua mbele. Na mimi nimwambia party ikikupatia ticket, Mimi nitapepa wewe mpaka mwisho.
Hauna preferred candidate, mheshimiwa, surely katika wanne?
Hapana, sitaki kuhujumu hapo kwa sababu nitaanza kupikwa vita left, right and center.
Okay.
Na mimi nikiingia pale hakuna mtu alinishika mkono akaniweka, Wanyonyi nimekuleta, nimekuendorse. Sasa huyo jamaa akifail watasema ni mheshimiwa ulituletea mtukane huyu.
Okay. Kwa hivyo you're not endorsing anybody, mheshimiwa, so far?
Na so far no.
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 But you have a candidate maybe kivyako wewe mwenyewe.
Yeah, kutu wako ako.
Thank you very much. Twende katika nominations kwa hivi sasa zinaendelea kila pahali, ambapo katika chama cha ODM kuna sehemu tunasikia kwamba kuna direct ticket, kuna sehemu ambazo walifanya election kama Busia juzi tumeona kwamba ilifanya election na kadhalika na kadhalika. Do you have a ticket already, mheshimiwa?
Mimi tiketi yangu iko. Iko kwa sababu kitu ya kwanza mimi nimeenda bila upinzani katika chama cha ODM.
Okay.
Mimi sina upinzani, kwa hivyo siku imewekwa maalum ambao watatuita ndio watupatie tiketi zetu, lakini ticket nimekuwa assured iko tayari. Wametenga tarehe fulani watatuita, alafu wafanye sherehe watupatie ticket.
Okay.
Yeah.
Hii nomination imekuwa ni kama ni do or die, yani kuna mvutano, kuna kadhalika na kadhalika. Mbona hili zoezi linakuwa ni gumu hivi, yani kupata ticket na kadhalika, mheshimiwa?
Kitu ya kwanza, kuna watu ambao wakiwa nje ya uongozi wanapika vita sana wale viongozi, lakini ukweli ni kwamba kila mtu anataka kuwa pale. Ile upinzani iko katika mambo ya uchaguzi wa siasa iko juu sana sana sana. Ndio naona watu wanafikiria hii ni kama life and death. Lazima wapikanie hapo hapo. Ndio naona ODM ni chama kubwa sana na interest ya ODM iko juu juu juu, na mtu anajua ya kwamba akipata ticket ya ODM it is as good as being elected.
Okay.
Kwa sehemu zingine, kwa mfano huko Busia, na uliona turnout Busia ilikuwa kubwa sana, ni kama election yenyewe.
Ndio.
Na hiyo inamaanisha ya kwamba the interest ya wale walikuwa wanapikania hizo viti ilikuwa juu, na kila mtu alijaribu juu chini kumobilize, alete mafuasi wake, watu wakajitokeza kwa wingi. Unaona kama hiyo kura ya wale walikuwa wanawania viti za ugavana ilikuwa kubwa sana.
Okay.
Even women representative, I saw mwenye alishinda alipata 34,000 na mwenye amemfuata amepata na something like 20 something.
Yes.
So ukiangalia, ukiongeza hizo kura ni mingi sana. Mara nyingi unaonanga watu wanakuanga tu 1,000, 2,000, hivyo hivyo.
Okay.
Ndio unaona hiyo interest iko juu. Lakini nataka kupongeza hiyo ile tume ambayo inasimamia uchaguzi. Wakati huu naona wako wanajaribu sana. Hatuna malalamishi mingi. Ile malalamishi iko tu ni ile upinzani wako nayo hapo. Mtu akiona dalili pengine anaenda kushindwa, anafikiria fulani wanampendekeza kuliko huyu mwingine.
Okay.
Yeah.
Tayari ticket uko nao, umesema kwamba uko na ticket ya ODM.
Mi yangu is assured, iko kabisa,
Yeah. It's a sure ticket kwamba kuwania na ticket ya ODM kuwania ugavana katika jiji la Nairobi.
iko na inajulikana kila mahali, hata wale wapinzani wanajua.
Running mate maybe? Tutarajie timu atakuwa na timu na nani?
Very soon nita unveil.
Okay.
Yes.
Atakuwa ni mwanaume ama ni mwanamke, mheshimiwa?
Tukifika hapo tutaamua, kwa sababu pia sio mimi peke yangu nitaamua hiyo.
Okay, haujaamua bado.
Mimi nitapendekeza na chama pia itakuwa na usemi.
Okay. Monday imesemekana kwamba umekuwa na mkutano na Raila. Hivi mkutano ulikuwa ni wa nini, mheshimiwa, maybe? Ni ile vuta nikuvuta imekuwa ikionekana, manake kuna wakati ulikuwa una trend katika Twitter pale vile, kama sio timu, kama sio timu. Hiyo vuta vuta ilikuwa ni nini labda, mheshimiwa? Na mkutano ulikuwa ni wa nini?
Unajua wakati mwingine baba huwa anaita vijana wake anawapa mawaidha.
Okay.
Because ukiwa baba kwa boma unaangalia vijana wako na unajua ni nani ako na kibali fulani, ukimwambia kitu anaweza atimiza. Na kule unakumbuka hata kwa Biblia wanasema kuna baba aliita vijana wake wawili.
Okay.
Akaambia wa kwanza, enda shambani ufanye kazi fulani fulani. Akasema sawa mzee, mi naenda. Na akakaa tu hakuenda. Yule wa pili akamuita akamwambia the same thing. Na akasema naenda, na hakuenda. Na yeye akasema mimi siendi. Na baadaye akabadilisha nia akaenda.
Okay.
Sasa ukiwa na vijana wako kwa boma, mzee anaangalia ni yupi akimtuma kitu fulani anatimiza. Ndio naona wakati mwingine baba anatuita sisi, tunakaa na yeye, anaanza kusikiza pia wewe uko na nini?
Kwa hivyo ilikuwa
Nini umepanga nini, unaenda namna gani? Kwa sababu yeye ana kampeni Kenya mzima.
ndio.
Anataka mtu mwenye atamshikilia hapa Nairobi.
Okay.
Na Nairobi mimi nikiwa hapa anajua iko sawa.
Ndio. Azimio ni muungano ambao uko na vyama vingi. Kuna Jubilee iko pale ndani, kuna ODM iko pale ndani, na kuna Chap Chap, kuna Wiper na vyama vingineo hapa nchini Kenya. Na hivi inamaanisha namna gani? Tikiti ya ugavana katika jiji la Nairobi ni kumaanisha kwamba mwake naona pia kuna wagombea wengine kama kina Ngati ambao wako Jubilee na kadhalika na kadhalika. Mtakuwa mnasimamisha mtu mmoja ama kila chama kisimamishe mgombea wa ugavana katika jiji la Nairobi?
Tayari ile kitu iko ni kwamba zile vyama ambao zimeonyesha nia ya kuania hii kiti wamefanya nomination yao kivyama. Kama Jubilee wako na yao, kuna wale wanawania kiti wako watu kadhaa.
Ndio.
ODM tuko na mimi, na hakuna chama ingine imesimamisha gavana Nairobi.
Ndio.
Kwa hivyo itafika kiwango ambacho sasa ODM na Jubilee watazikizana vile tutaelekea huko mbele.
Okay.
Nani atakuwa gavana na nani atakuwa pengine deputy kuendelea hivyo.
Okay.
Ama na mwenye amepewa ticket ya gavana aamue ni nani atakuwa deputy yake.
Oh, kwa hivi sasa mjaongea maybe. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kwa hivi sasa mnakwenda katika consensus. Muelewane kati ya Jubilee, nyinyi na Jubilee.
Bado sasa hiyo sasa ya, lakini mimi nafikiria kwamba hii unaangalia pia, tutaangalia pia ujuzi na uwezo wa mtu, uko na capacity gani ya kufanya hii mambo iendelee mbele.
Okay. Okay.
Na ukiangalia hapo, mimi ndio niko juu sana kuliko wengine.
Kuna hii tetesi.
Naweza kujipigia debe hapo, najua.
Anaitwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. 36 minutes tayari zimekatika tangu ifike mida saa 2 kamili, ambapo Mheshimiwa Tim Wanyonyi anakuambia kama ni ticket ya ODM kuwania ugavana katika jiji la Nairobi yuko nayo tayari. All set ambao tuko naye katika studio zetu za Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Mheshimiwa, kuna tetesi ambao iko hapa na pale, 88 za hapa na pale, ya kwamba hakuna vile nyinyi mtapata presidential candidate ambao ni Mheshimiwa Raila katika ticket ya ODM, na at the same time pia maybe mpate tikiti pia ya ugavana katika jiji la Nairobi. Kuna tetesi zinasemekana kwamba maybe Tim Wanyonyi anajaribu kuzungumziwa hapa na pale, maybe akuwe running mate. Hizi tetesi maybe unazizungumzia namna gani mheshimiwa?
Hakuna kitu kama hicho, na hakuna sheria inasema ati ukiwa rais huwezi kuwa na gavana wako katika jiji la Nairobi. Unakumbuka last election 2013 ODM ndio alikuwa imeshinda Nairobi. Gavana wa Nairobi alikuwa Evans Kidero ambaye alikuwa mwanachama wa ODM.
Ndio.
2017 Jubilee government hii ya President Uhuru Kenyatta na William Ruto wakakuja wakasema hakuna vile sisi tutakuwa katika uongozi na Nairobi iko kwa upinzani. Na ndio hivyo ndio walileta hiyo mambo na wakaleta wakafuruka Kidero akashindwa. Kwa hivyo hakuna vile hiyo mtindo yao imepatilika. Kwa hivyo Raila akiwa rais lazima gavana akuwe mtu wa upande wake.
Kwa hivyo ni tetesi tu, ni tetesi za hapa na pale, si madai ya uongo.
Yeah, lazima under Azimio lazima wamruhusu a free hand, yeye pia akuwe na usemi ni vipi anataka hii Nairobi iende wapi. Na tena kitu ya pili, Nairobi kwa muda sana sana ODM ndio huwa inashinda hapa. Ukiangalia hata mambo mingi Nairobi, ODM ndio iko na strength. Ukiangalia Mombasa, ODM ndio iko na strength. Kwa hivyo huwezi tokezea tu hata kwa sababu tuko kwa Azimio useme sasa Mombasa tuachie chama fulani na hiyo chama haina kitu huko. Lazima wakuwe na ile uzemi wako nayo, ile uzito wako nayo huko. Na kama nyinyi hamna uzito huko, achie wale wenye wako na uzito wafanye. Kwa mfano hatuwezi enda Nakuru tuanze kusema lazima we take over Nakuru, na tunajua kwamba Nakuru is a stronghold ya Jubilee.
Okay. Okay.
So hata sisi tukipikana huko tunajua hapa tunatia tu kwa sababu tunapikana, kwa sababu kidemokrasia Lazima tusimamishe mtu. Lakini unajua hakuna mtu. Ukienda huko Kisumu utapata watu hata Jubilee watasimamisha mtu huko, lakini wanajua hapo ni ngumu sana kupata hiyo kiti.
Okay.
Yeah.
So kwa ufupi unasema kwamba katika jiji la Nairobi bila shaka ni ODM tu ambao ndio inaweza kuchukua hichi kiti cha ugavana.
ODM iko juu, na mimi najua vile nimefanya kazi yangu katika eneo la Westlands. Mimi huwa napata support across the board. Unajua kuna watu wengine wanakuja kwa sababu ameangalia jamii yake pengine ndio iko na watu wengi kuliko jamii zingine, lakini mimi huwa naangalia kwamba across the board, yes, kuna jamii wale penye mimi natoka watasupport.
Okay.
Kuna jamii zingine ambao pia wameangalia Wanyonyi akiwa pale sisi tuko sawa, hatuna tashwishi yoyote. Lakini kuna wengine wanajua ya kwamba the only way anaweza kuwa pale ni jamii yake ikuwe na usemi kuliko jamii zingine, ambao wale viongozi ndio sisi hapa Nairobi hatutaki watu kama hao.
Okay.
Lazima mtu mwenye anasimamia jiji la Nairobi awe mtu mwenye atakubalika na watu wote. Unajua Nairobi pia iko na jamii ya kimataifa. Lazima pia wakuwe comfortable, waseme fulani kama huyo ndio governor, Nairobi will be peaceful na tutakuwa na environment mzuri ya kufanya kazi na tuendelee namna hiyo.
Oh. Ndio.
Yeah.
Shida za Nairobi ni nyingi. Tuje sasa katika shida za Nairobi.
Yes.
Nairobi matatizo ni mengi, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Are you Mr. Fix-It katika tatizo ile Nairobi wakati umechukua hii ticket maybe ya ugavana na kukalia kiti cha ugavana?
Yes, Tim Wanyonyi is Mr. Fix-It. Na sio mimi, ni sisi, kwa sababu mimi nasema ya kwamba tukiingia pale haitakuwa ni Wanyonyi, itakuwa ni wa Nairobi, kwa sababu Nairobi iko na watu ambao ni wenye Nairobi, na Wanyonyi akiwa pale ni kama wale wazungu wanasema is just first among equals. Wewe wanakuwa pale unasema sio mimi, ni sisi wote.
Okay.
Lazima tutembee pamoja, lazima nihusishe wa Nairobi kila mara, niwaulize ni lipi mnataka tubadilishe, ni wapi mnataka tuongeze nguvu, ni wapi mnataka tuondoe kabisa hiyo kitu pengine haijafanya kazi kwa muda, lakini pata ilikuanga hapo. Na tukishapata hiyo mwelekeo, kwa mfano mimi nimeingia katika eneo kama la Embakasi, nimewauliza ni nini hapa ambaye inawakera sana, ni usalama ama ni hii urundikishaji wa taka ama ni nini inawakera sana hapa?
Okay. Kwa kuongea katika matatizo ambayo yanawakera sana, bila shaka ushafanya utafiti wako, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na umejua matatizo ni gani.
Yeah. Ndio.
Kuna matatizo ambayo yametajwa sana katika jiji la Nairobi. Nataka tuya tackle maybe kwa haraka haraka, maybe proposal yako ni gani, utaya tackle kivipi, utamaliza namna gani kwa mkazi wa Nairobi ili aweze kuketi vizuri na kuweza kuenjoy kuishi katika hili jiji la Nairobi. Kitu cha kwanza, swala la maji limetajwa sana katika hili jiji la Nairobi. What do you think is the problem of water problem in this Nairobi, na utaifix namna gani?
Shida ya maji Nairobi sio ati hatuna maji ya kutosha. Maji ipo, lakini wameachia watu wengi ambao wamedivert hiyo maji. Wametoa mifereji kando kando, wanachukua hiyo maji na wanakuja wanauzia the same same jiji la Nairobi. Unapata ile maji ingekuja kwa mifereji yako, kwa mfano wewe kwa mwezi utalipa shilingi maybe shilingi 2,000 yenye unatumia hiyo maji. Yule mwenye anakuja kukuuzia kwa jerrycan anakuuzia jerrycan moja shilingi 20. Kwa hivyo hii maji ya kuuziwa kando kando iko more expensive kuliko ile inakuja kwa tap. Na hiyo ni biashara ambayo watu wenye wako katika ofisi ya county na wale wakora ambao wamedivert maji ndio wana benefit. Na kwa hivyo wanafanya crisis, wana create artificial crisis ya kwamba maji haipo na maji ipo.
Okay. Ndio.
Kitu ya pili, lazima nikiwa gavana tutaangalia jinsi tutabadilisha infrastructure ya maji, kwa sababu ile infrastructure iko sahihi ni ile iliwekwa na wazungu hizo miaka hizo. Kwa hivyo hawajafanya mabadiliko yoyote, na tukifanya hiyo mabadiliko ya kwamba tutakuwa tumeweka mikakati na tukutumia digital kujua ya kwamba hii mfereji ya maji ikitoka hivi ni kama ile mafuta, ile mfereji ile pipeline ya mafuta, ukiikuza mahali itatoa siren na wanajua kuna interference mahali.
Okay.
Kwa hivyo yes, so that tunatumia hiyo maji na tuanze kuweka mikakati ya kwamba maji safi itumike kwa mambo ya utumishi ya binadamu ya kukunywa na kufanya hizo vitu zingine.
Technology. Okay.
Maji ingine kama ile ya mvua ile inateremka tu inaenda.
Lazima tufanye njia ya kuhifadhi hiyo maji, kuvuna hiyo maji na kuhifadhi hiyo, ndio maji itumike kwa hizi vitu zingine. Kama wale vijana wanaosha magari, tunatakana tuweke hiyo maji ambayo inawasaidia pale.
Okay.
Wale wanamwagilia, wananyunyuzia mimea, lazima tutumie hiyo maji. Ile maji ya taka ukienda nchi zingine wanafanya hiyo inaitwa recycling. Wanatoa hiyo maji, wanasafisha na inarudi inafanya kazi zingine.
Tukupe timeline, mheshimiwa, timeline ukisha kama utachukua uongozi, timeline tukupe wiki ngapi, miezi mingapi?
Yeah. Mimi siwezi sema nipe siku 100 ama siku 20 ama siku ngapi. Term yangu ni miaka 5.
Okay.
Within 5 years, my first 5 years, some of these pertinent issues zenye zinasumbua wa Nairobi tutakuwa tumestackle na tutakuwa tumeanzisha ile marekebisho tutaanza. Nafikiri acha nikwambie hivi, tukianza kazi, nikiingia ofisini, kazi yangu itaanza siku ya kwanza nitaapishwa na itamalizika siku ya mwisho tukienda uchaguzi mwingine. Na wakati huo mkitoa report card yangu mtaona nimescore over 70%.
Okay.
Sasa ile itakuwa imebaki 30%, hapo mtaniambia sasa tukupatie muhula wa pili umalize hii 30%, na itakuwa na matatizo ya Nairobi imepunguka ama imeisha kabisa.
Swala lingine, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, ni kuhusiana kila siku madaktari wamegoma, manesi wamegoma na kadhalika na kadhalika. Yani pia swala la afya katika jiji la Nairobi pia it's a big problem. What is the problem right now ambao ushai identify tayari kulingana na research yako, na how are you going to tackle this issue kuhakikisha kwamba hatuoni kitu kama vile madaktari wanagoma na wahudumu wa afya katika jiji la Nairobi?
Kitu ya kwanza, afya, idara ya afya inatakana ihusishe national government na county government pamoja, washirikiane. Kuna mahali ambayo national government lazima wahusike katika mambo ya afya, na kama national government inahusika hapo, hatutakuwa na hili swala la county government imeshindwa kulipa mishahara nini. Unakumbuka wakati walipo devolve hii sekta ya afya iende katika counties, national government waliretain vitu fulani, na hizo vitu ndio pia zinaleta tashwishi. Unaona kama mambo ya procurement inafanywa na national government na Ministry of Health.
Ndio. Ndio.
Unaona vitu kama kununua madawa, hizi bidhaa nini, hizi vitu zinatumika kwa hospitali zinafanywa na national government. County government inahusika tu mambo ya management nini nini, vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nitaomba hivi, nikiwa gavana wa Nairobi na kuna hospitali ziko chini ya county ya government ya Nairobi, lazima tuweke mikakati ya ku make sure ile revenue inatoka katika zile hospitali lazima itumike hapo kuimprove ile situation ya hizo hospitali, na kuhakikisha ya kwamba madaktari ambao wameajiriwa kufanya kazi katika hizo hospitali pia wako na namna ya kufanya kazi.
Okay.
Kwa mara nyingi unaenda hizo hospitali madaktari wapo, lakini hawana vifaa za kufanya kazi. Lazima tuwapatie ile environment ya kufanya kazi. Like pesa ambayo inawekewa katika hizi nini, tukiondoa ufisadi, ufisadi mara nyingi inatuumiza sana. Pesa iko ya kutosha ya kulipa madaktari na kufanya mambo ingine.
Swala lingine pia mheshimiwa ni kuhusiana pia na msongamano wa magari katika jiji la Nairobi. Yaani kuna jam kibao katika hili jiji la Nairobi. Do you think kwamba expressway ndio itasuluhisha tatizo la jam katika jiji la Nairobi, ama pia uko na mikakati mingine kuhakikisha kwamba wakazi wa Nairobi waweze kuexperience jam kila wakati?
Unajua utafiti kote duniani umeonyesha ya kwamba barabara peke yake haiwezi maliza msongamano wa magari. Hata tukijenga mabarabara za ghorofa ngapi haitamaliza msongamano wa magari. Kwa hivyo lazima tuwe na alternative. Na alternative ni kuinvest more kwa reli. Hiyo reli ndio inaleta inapatilisha. Unajua reli moja inaweza beba watu wengi sana. Na kitu ya pili pia kuweka hii transport ya public transport, ile tunaita kwa kimombo public transport. Watu wakiwa na confidence kwa public transport ya kwamba nikiingia hii basi nitanifikisha mahali penye naenda kwa muda ambao umewekwa. Kwa mfano nataka kwenda city center, natoka hapa na najua natakana nifike hapo within 5 minutes. In 5 minutes nitakuwa pale.
Kama hii basi unangojea pale na unajua hii basi ile schedule yake nasema hii basi lazima ipite hapa saa 1 kamili. Saa 1 kamili hiyo basi iko hapo. Utapata ya kwamba hiyo basi itaweka huyu mtu awache gari yake nyumbani aende atumie basi kuliko kwenda kuja na gari yake.
Okay.
Na kwa hizo nchi zenye zimeendelea hivyo ndio imefanyika. Utapata people wako more na confidence kwa public transport kuliko hiyo gari yake ya kibinafsi. Kwa sababu akiingia na gari pengine mahali paenda kupaki hiyo gari ni shida. Kwa mfano jiji la London kuna kitu inaitwa congestion tax. Kwa hivyo wewe usiamuka tu nyumbani na gari yako unaendesha unaenda city center, unajua you are going to cause a congestion.
Okay.
Ukienda na gari ukipaka hapo watakucharge £500 in a single day.
Ndio.
Sasa afadhali uache hiyo gari nyumbani upande basi kuliko kukuja na gari yako.
Kitu chingine, kumekuwa na vuta nikuvuta kati ya unakuta baraza la jiji la Nairobi na wahudumu wa matatu, tutawatoa katika katikati ya town pale vile, tutakisha stage ziko nje ya town, na kumekuwa na mvutano pia kati ya baraza la jiji vile vile pia na wahudumu wa bodaboda pia katika katikati ya town na kadhalika na kadhalika. Bado mwafaka kamili haujapatikana kupata kujua, je, matatu yatatolewa nje ya town ama kutakuwa namna gani? Je, ni kitu ambacho umekiwazia na mpango wako utakuwa ni gani, Mheshimiwa Tim Wanyonyi?
Unajua watu wenye wako katika biashara, kama unataka kufanya mabadiliko katika hiyo idara, lazima upeane alternative solution. Huwezi ukaamka tu kasema leo nimepiga marufuku matatu hazikuji town. What is the alternative? Kama matatu hazikuji town, alternative ni nini?
Okay.
Lazima ukifanya kitu kama hiyo ukuwe na kitu ambayo itakuwa a better alternative kuliko ile iko sahi. Wale vijana wanahudumu kama bodaboda. Kwa mfano, kuna nchi mingi sina hizi vitu bado siko kwa hizo nchi. Ukienda hizi kama Asian countries, mode of transport majority ni pikipiki. Na hakuna mahali unaona ati pikipiki ina cause congestion katika city. So kwa hivyo lazima tutafute suluhisho. Tutafanya nini hao vijana waendelee kuwa katika ile biashara yao, lakini tuwe na suluhisho ya kwamba hata wakikuja katika jiji hawataleta congestion, hawataleta mambo mengine ambayo itazuia watu ama itakasirisha watu.
Congestion. Ndio.
Lazima tupate suluhisho mwafaka. Kwa mfano, mimi huwa nimekaa hata na hao vijana nikawaambia suluhisho ni hivi, mwezi kuja mnakuja pia mnawekeza pikipiki zenu katika katikati ya jiji na hakuna sehemu ya kuwekeza. Afadhali sasa wewe uingie kama una mteja unamfikisha na unaondoka mara moja, uende urudi kwa kituo chako. Hiyo inakubalika. Lakini kuja kuwekeza mahali hata mmesimama, hiyo ndio shida iko. Unaona?
Ndio.
Kwa mfano wale watu wanahudumu magari za taxi. Kwa nchi nyingi taxi does not park. They are continuously on the move.
Are you going to remove them, sir?
Hatuwezi kuwatoa.
What are you going to do?
Lazima wafanye biashara yao, but we'll come up with a better way of how they can mahali penye watakuwa na fanyia biashara.
Ndio.
You have to provide a permanent solution for them.
Outside the city.
Na mahali popote, hata inaweza kuwa within the city, but designate a particular place, useme hapa ndio mtakuwa mnaoperatia.
Okay.
Mtu akitaka taxi anajua akiita iko imeegeshwa mahali fulani, itachukua 2 minutes kufika hapa ama 1 minute. Na hiyo ndio napata hizi taxi kama hizi za Uber nini, because they are continuously in the move. Ukiita Uber saa hii watakwambia 1 minute, 2 minutes ama 3 minutes watakuwa pale. Inamaanisha ilikuwa tu mahali fulani, hata mahali penye wamewekeza wanajua ukiita itatokea within 2 minutes wamefika pale.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo hawana ile mahali permanent ati wameweka tu magari inakaa hapo, kama siku imeenda siku mbaya una mteja, gari iko tu hapo inamaliza nafasi.
Okay.
Yeah.
53 minutes zimekatika tangu ifike mida saa 2 kamili. Bado tuko na Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ni mwaniaji wa hiki kiti cha ugavana katika hili jiji la Nairobi kwa tikiti ya ODM. Kitu chingine ambacho tumeshuhudia sana katika jiji hili la Nairobi, hususan katika kaunti pale vile, ni mvutano kati ya gavana na NMS. Kumekuwa kuna mvutano hapa na pale. Maybe wewe unaona kwamba maybe NMS itakuwepo, na kama itakuwepo utafanya nayo kazi namna gani? Maanake tumeshughulika, kumekuwa na mvutano mwingi sana kati ya gavana na NMS. Hili swala utalishughulikia namna gani, mheshimiwa?
You know the way na NMS ilikuja ikaletwa, Ni kwa sababu county government wenyewe, mi nakumbuka Gavana Sonko, siku ingine tulikuwa hapa chini tunafungua hii barabara, wanaanzia hii barabara ya kujengwa hii ya expressway hii. Alisimama na akaambia rais mbele ya watu ya kwamba ameshindwa ku manage macartels katika City Hall. Na kuna idara fulani ndio hao macartels wamefamia sana. Na akasema anataka ahamishe hizo idara ziende katika serikali kuu ili yeye akuwe na amani katika jiji, aendelee kufanya vitu zingine.
Ndio.
Na hivyo ndio hiyo NMS came in place. Wakati walifanya hivyo, anataka kutransfer hizo, na rais naye akaichukulia kwa hiyo uzito, kwa sababu alikuwa anaona watu wa Nairobi walikuwa nalia hawapati huduma na kuna pesa zinachakuliwa, zinapatwa nini nini. Hivyo ndio NMS ilikuja. Na NMS vile wamekuweko, mimi sina lawama yoyote kwa hao. Wamefanya kazi yao sawa. Na katika ile mkataba walitia sahihi na gavana wa Nairobi, ilikuwa ya kwamba watakuwa pale kwa muda wa miezi 24. Miezi 24 iliisha mwezi wa Februari. Gavana mwenye huko saa hii akakubali akaongezea muda mpaka mwezi wa Agosti mwaka huu.
Okay.
Kwa hivyo mimi natarajia ya kwamba by August NMS watakuwa wamemaliza hiyo biashara yao wanafanya saa hii, na watafunga virako waondoke, hizo vitu zote zirudishwe katika county government, na county government itasimamia halo maswali.
Okay.
Hatuwezi kuchukua maji taka na mtoto tukawarusha pamoja. Lazima utarusha maji na upakishe mtoto. Kwa hivyo kama kuna gavana alikuwa amesembea kazini na ameshindwa, huwezi chukua hizo idara udondoe peleke katika national government. It's unconstitutional. Lazima zirudi katika idara ya katika county government.
So kwa ufupi, Tim Wanyonyi anatuambia kwamba hangelipenda ama hataki ama kufanya kazi na NMS.
Mimi naweza fanya, ningekuwa ofisini saa hii ningefanya kazi na wao. Lakini kitu nasema ya kwamba those are functions za county government of Nairobi and they must be returned unconditionally.
Okay.
Yes.
Asante sana. Dakika ni 4 tumalize mahojiano haya, dakika 3. Labda uko na gani kuelezea kwa dakika moja hivi tukiwa tunamalizia, Mheshimiwa Tim Wanyonyi?
Ya kwa dakika moja nitasema ya kwamba nataka watu wa Nairobi wanipatie fursa mimi niwafanyie kazi. Kazi yangu katika eneo la Westlands kama mbunge wa Westlands inajulikana na kila mtu anajua ni kazi ipi nimefanya huko. Kwa muda wa miaka 3 nimekuwa nikichaguliwa kama mjumbe ambaye amefanya kazi kuliko wabunge wengine. Nimekuwa number 1 mara 3. Hata jana tulikuwa na hiyo nini sherehe ilikuwa inafanya, na pia nilipewa hiyo nini zawadi ya kusema kwamba mimi ndio mbunge zaidi. Kwa hivyo mimi najiamini ya kwamba ile nasema na naambia wa Nairobi nitafanya, nitatimiza. Mimi si mtu wa kusembea kazini, mimi ni mtu wa kufanya kazi. Kwa hivyo give me your trust na mnikubali mimi nikuje nionyeshe ya kwamba tofauti ya mtu mwenye anafanya ile ahadi ya uongo na ahadi ya ukweli itaonekana Tim Wanyonyi akiingia ofisini.
Okay.
Ndio.
Tim Wanyonyi, brother yuko ule mrengo mwingine, namzungumzia Mheshimiwa Moses Wetangula.
Moses Wetangula.
Je, ungelipenda avuke mfanye kazi pamoja?
Hapana, kwa sababu sisi hatujawahi kuwa hata upande mmoja wa kisiasa. Mimi kwa kawaida nimekuwa chama cha ODM kwa muda huu wote tangu nianze siasa, na yeye kwanza alianzianga KANU, akafuka akaingia Ford Kenya, na yeye ni kiongozi wa Ford Kenya, na hakuna siku mimi nitakuwa mwanachama wa Ford Kenya. Kwa hivyo yeye siasa tunafanyia nje kwa pom, tukirudi nyumbani kama tuko familia sisi hatuongei mambo ya siasa.
Okay.
Yeye ni ndugu yangu na inaishia hapo.
Oh, asante sana.
Yes.
Thank you very much Mheshimiwa, and thank you for your time.
Asante.
Na tunakutakia kila la heri. All the best katika safari yako kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi.
Asante sana. Na pia naomba kura yako.
Ile yako na jamii yako.
Ni Mheshimiwa Tim Wanyonyi tukiongea naye kuanzia mida ya saa 2 pale vile. Mahojiano ambayo akisema sera zake ni gani, atafanyia nini wakazi wa Nairobi katika bunge.